Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa,
Ndugu yangu, samahani, nilivyokuona TV nikahisi kuna jambo kabisa utanisaidia, na binadamu kukaa na jambo moyoni unaweza ukafa kwa kujinyonga na mawazo.
Niambie jambo gani unataka nikusaidie?
Mimi kuna ndugu yangu nakaa naye pale, ni binamu yangu, ile nyumba ni ya bulaza yangu, yani kaka wa nenene. Ila sasa inafikia kipindi yule ndugu yangu anakuwa ananipanda mimi kichwani, kichwa chenyewe kina ubongo mwingi humu. Sasa yeye anakuwa ananipangia vya kufanya, yeye analala kwenye kitanda, mimi ananiambia nilale chini.
Huo mchongo nataka nikupeleke kwa mganga. Yaani huyo mganga ni mtaalamu, taifa yote anamjua balaa lake. Yaani ukiwa na shida yoyote kwa huyo mganga kwisha. Je, upo tayari?
Hapo hapo huyo mganga sasa hatomfanya kuwa chizi, maana mimi sitaki kumdhuru sana, maana mimi dhambi naogopa. Mungu yupo alipo hapa hapa duniani, ndugu yangu na kipingamizi. Sasa mganga si atataka hela au nini?
Atataka hela. Tena huyo mganga wa kimataifa ana shida na hela sijui kubwa. We kama una 10,000 tunaenda tu hata sasa hivi chapu tu.
10,000 hela nyingi nkoi. Yaani mimi kwangu 10,000 ni sawa na milioni. Yaani hapo sijui unanisaidiaje ndugu yangu. Yaani
Sasa ndugu yangu, mbona unaonekana mtoto wa mjini kabisa? Yaani kwamba 10,000 una na jambo lako hilo unalolitaka ni jambo kubwa. Sasa itakuwaje? Yaani unapenda vya mtelemko afu hapa mjini. Yaani kwamba unataka tu mimi nikutelemshie au vipi? Sasa itakuwaje? Mazingira ambayo unaonekana wewe una shida kweli. Kama una 5,000 mimi nakupeleka chapu tu kwa huyo mganga, kwa sababu huyo mganga hahitaji mambo mengi.
Hapo kweli utakuwa umenisaidia sana. Kwa 5,000 mimi nitajichanga changa. Kwa mfano nikipita huku na huku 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 ni town, kwa lazima mimi mwanaume nijipambanie na kupandika tu hela ni fresh.
Au vipi? Sasa tusiongee mengi, twende kwa huyo mganga.
Mimi soa kunyea ila kuua hatuui. Mimi sitaki zambi, twende.
Ah, sio na hofu.
vice versa, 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 vice versa,
Vipi?
vice versa.
Nafikiria tu.
Unaonekana umeamka mapema sana na muda mrefu unaonekana umekaa hapo. Kitu gani ambacho unachokifikiria na kukiwaza?
Nafikiria tangu unakuja nyumbani kuniposa, kunioa, mpaka tukaishi wote. Kuna vitu vingi sana ambavyo nimekufanyia. Nimejizalilisha sana kwa watu. Still bado uko na mimi mpaka leo.
Pina, wewe ni mke wangu, na kama ni mke wangu naishi na wewe kutokana na madhaifu yako. Unajua siku zote katika ndoa mkiishi kwa kuvumiliana katika madhaifu, basi mnadumu kwa muda mrefu sana. Wewe unanivumilia mimi kutokana na madhaifu yangu, na mimi pia sina budi kuyavumilia madhaifu yako ili tuweze kuishi vizuri. Na ndio maana nimekubaliana na kila kitu, hata wewe umekubaliana na kila kitu. Sasa sijaona sababu ya wewe kukaa kuwaza kufikiria hivyo vitu tena. Haya, baada ya kufikiria umepata jawabu gani?
Mimi naona tubadilike tu kwanza.
Tubadilike? Tubadilike vipi? Wewe unadhani hapa tunabadilika vipi wakati ndo tayari huu mfumo wetu wa maisha tumeshautengeneza hivi?
Hata kama tumejichagulia, lakini pia tunaweza tukayabadilisha pia. Kwa sababu kilichofanya tujizalilishe, tulikosa vitu vya ndani.
Lakini tumepata kila kitu sasa hivi. Sioni haja ya kuendelea kujizalilisha huko mtaani na kutumia miili yetu. Mimi nakuachia nafasi wewe kama mwanaume, na mimi nitabaki kuwa kama mkeo, na wewe utafute kazi ya kufanya. Nimeamua kuachana na kila kitu. Sasa jicho langu linakutizama wewe tu. Mimi na mwanao tunakutegemea wewe kwa sasa hivi.
Tina, hayo ambayo unayazungumza yanatoka kwenye moyo wako na akili yako kweli?
Ndiyo,
Wewe mwenyewe binafsi uko tayari kubadilika kwa kila kitu? Kwa hiyo unataka kuniambia utaridhia na utaridhika mimi kurudi katika kazi zangu za udalali?
ndiyo.
Sawa, unachokifikiria na kukiwaza sio kitu kibaya, mke wangu. Na kama umefikiria sisi tubadilike katika maisha yetu, ni jambo zuri, kwa sababu tumepambana kama kweli kudhalilika, tumedhalilika mpaka tunapata hivi vitu, chumba, tumefanya jambo kubwa sana. Mimi na wewe ndio ambao tuliamua haya maamuzi. Hatukujali jamii, watu wanaongea nini, jirani anaongea nini. Tuliamua kufanya hivyo, kuiweka rehani miili yetu ili mradi kuweza kufanikisha mambo yetu. Lakini kama sasa unaona imetosha mke wangu na unahitaji tubadilike, basi ni jambo zuri. Na sio kubadilika tu kwetu sisi, tunatakiwa tubadilike mpaka kwa Mungu. Kutoka sasa nitaanza kupambana mimi kama mimi. Nitapambana kama mwanaume ili kukulea wewe pamoja na hichi kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo lako.
Nimeamua kuachana na kila kitu. Sasa jicho langu linakutizama wewe tu. Mimi na mwanao tunakutegemea wewe kwa sasa hivi.
Na ndio maana nimekuvumilia kwa kila kitu na nakusikiliza kwa kila kitu. Wewe umekuwa kama dereva wa maisha yangu. Napenda sana mke wangu.
Nakupenda sana wewe.
Huyu mtoto huyu.
Mume wangu, nakukumbusha kile nilichokuambia. Unajua tumekaa muda mrefu sasa. Nyumbani kwetu hawajui kama mimi na wewe tuna mahusiano sasa hivi. Na ukizingatia nina mimba yako, pia hawafahamu hilo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri, twende nyumbani ukajitambulishe.
Nene, nalijua hilo, ila kila jambo lina wakati wake. Muda ukifika nitafanya hivyo, kwa sababu haya yote tunayozungumza sio mabaya. Lengo na dhumuni tu kwa ajili ya usalama wako na usalama wangu pia. Ni kweli wazazi wako wanatambua kwangu ulikuja kama mfanyakazi, lakini sasa hivi wewe ni mke wangu, kwa sababu ulikuwa unanijali, unaniheshimu, unafanya kila kitu kama majukumu ya mke wangu. Hivyo nikaona hakuna budi uweze kuwa wa kwangu. Na ukizingatia mke wangu nimeishi naye kwa kipindi kirefu sana, hakuwahi kunipa heshima kama hiyo ulionipa wewe. Ona sasa naenda kuitwa baba, kitu ambacho nilikuwa natamani kwa muda mrefu sana, kwa mke wangu nilikosa. Kwa hiyo ambacho ulichokizungumza wewe sio kibaya, nitafanya hivyo.
Basi naomba ufanye haraka, maana unajua sio vizuri kuishi hivi na wazazi hawajui chochote.
Usiwe na haraka, mimi ndo najua kuna mambo tu kidogo nikiyaweka sawa kazini, tutachukuzana, nitakwenda kujitambulisha kwenu.
Basi naomba ufanye haraka, kama mambo ya kazini uyamalize.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice.
Yaani mganga, mimi katika maisha yangu siamini ushirikina, lakini sasa hivi nataka niamini ushirikina. Mimi sijai kumiliki demu. Kwa hiyo mganga, Chonde chonde, naomba ukinikabidhi hiyo dawa nipate mademu. Mimi sitaki dawa kupata hela. Nadhani nikapata hela wakashangaa ndugu zangu wananifuata, wanatoka Moshi, wengine wanatoka Mwanza, wanakuja Ngadu, naomba 2000, naomba 3000. Sitaki, bora nipate mademu hata nikifa na nini ule wanaitaga ugonjwa wa taifa.
Eba. Hii ni buke demilide monolohilide, yani bwakya butakiri kabulakya tulabona.
Hizo mbwembwe, yani mganga we umekosa wifi tu ungeni disconnect. Disconnect.
Kabla ya kuweka mdomoni, nuia kwanza, kisha ndo inaitafuna. Utapata mwanamke wa kila aina, yani hadi mishangazi.
Sasa kwa mfano labda tukasema tufanye kipractical kama wanafunzi. Kwa mfano nikikutafunia wewe hapo kidogo naweza.
We acha dharau wewe. Umekuja kunihitaji mimi au kuhitaji mademu?
Nataka mishangazi. Mganga naomba niombe. Mimi naenda kufa, mimi naenda. Nakufa. Nakufa. Nakufa.
Vipi? Sikiliza, kumbe ndugu yako mnajuana au vipi wewe? Wewe unajua unachokifanya si ndivyo? Toka hapa.
Bwana mbona unanicha kitu za wewe maana mama pantizasi kama kuntizika mwanangu umeniharibia wateja ujue.
Da, mwanangu kusema na kweli hapo nimezingua. Sema nini? Nisamee. Alafu ile kenyewe ni kijiti tu. Tutafuta wateja wengine nitakuletea tena washamba kuliko hata wale mwanangu.
Da. Alafu kuna mlugaluga uliokuwa umemleta yule, ilikuwa hela ile, ila fresh mshikaji wangu.
Anita, unaweza ukaenda sasa.
Mbona mapema sana?
So mapema. Mlango nimekufungulia, hii ni ishara ya upendo ya kwamba nimekufungulia mlango ili uende nyumbani. Alafu kumbuka nishakwambia mimi nafanya kazi serikalini. Sasa hivi inahitajika niende nikatie maji kwenye nazi. Wateja wanasubiria nazi, wateja wanasubiria madafu, mimi nakaa humu ndani kufanya nini?
Mimi sitaki kwenda kwa dada. Nataka nikae na wewe hapa hapa. Maana kwa dada kule nateseka. Sili kwa wakati. Napewa mikazi mingi na nguo za mtoto. Mimi kinachoniuma zaidi Ngadu. Nakuwa mwisho kulala, wa kwanza kuamka. Naomba tuishi wote Ngadu.
We? Hapa ni mjini. Kuzoeana sana kushushiana heshima. Mjini hapa kuishi wawili wawili never. Mi bado najitafuta. So kuambia nafanya kazi serikalini ndo niambie shida zako. Oh, sijui kwa dada nateseka, sijui unaosha vyombo, sijui nitafua. Unaweza ukaenda ukafanya mambo yako.
Kwa hiyo Ngadu umeamua kunichezea?
Sio nimekuchezea. Hapa sisi tumechezeana. Kama ni dhambi tumechuma wote.
Yaani Mungu akitaka kukuonyesha jambo kweli anakuonyesha. Anita, na upo mjini alafu na usemi. Gadu, utachagua mawili, akija bulaza nimwambie au na mimi nionje utamu.
Entongo na zontula. Ile ntula tiza ubantongo. Nyegera. Nishajua shida yako. Ila unaweza kuelezea shida yako kwa uhakika zaidi.
Mimi nilikuwa nina shida moja. Dadangu simuoni kwa wiki ya pili sasa. Nishamtafuta kila mahali ninapopajua, mashariki, magharibi, kaskazini, kote nimehangaika. Ila nimepata sifa zako huko mtaani. Kwa wewe ni mtaalamu bingwa na unajua sana. Sasa hapa nilichokuwa nataka unisaidie, cha kwanza kabisa nijue dadangu yuko wapi na nijue kama yuko salama au kapatwa na shida yoyote. Maana ukizingatia tupo wawili tu, yani toka katoweka sina amani kabisa.
Usijali, nitakusaidia. Unapozaliwa tu misukosuko waga inaanzaga, mikosi ya mababu na matatizo vinakuandama, uhitaji kosa kukosana na watu. Bwakya butakile kabulakya turabona.
Usijali, nitakupatia dawa.
Hii dawa ndio inaweza ikamrudisha dadangu.
Zingatia, hiyo dawa utaizika nyumbani kwako.
Kuzika? Yaani unamaanisha nini kuzika?
Yaani utaizika pembezoni mwa nyumba. Ndani ya siku 2 dada yako atarudi. Ila zingatia masharti. Punguza kuongea ongea ovyo na watu. Na punguza urafiki na watu kwa sababu hujui adui ni nani. Umenielewa?
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia. Na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Alachalio wewe, alachalio, alachalio mama ngwa, alachalio wewe, alachalio wewe, alachalio, alachalio mama ngwa, alachalio. Na chindi chalala kichapa magaranda chiroba. Weka chochote kuibariki mizimu. Hauna kiasi kingine?
Hapana mtaalamu wangu, ndio nina kiasi hicho tu.
Sawa, unaweza ukaenda. Alachalio wewe, alachalio, alachalio mama ngwa, alachalio, alachalio wewe, alachalio, alachalio mama ngwa, alachalio. Ah, kumbe 3,000. Sio bwana, wateja ni wabahili. Ah, hamna chochote.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice.
Kunywa chai.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice.
Hapo mtoto sasa hivi leo katulia, ndio maana umetulia na wewe mwenyewe. Mama mjamzito anakuwa mkorofi. Na mtoto akijamba tu tumboni balaa. Maana anataka embe, maana anataka ndimu, maana anataka udongo.
Hata hivyo mimi mbona mpole, wala sio mkorofi.
Sasa wewe maliza kunywa chai, sawa? Mimi acha niende nikahangaikie ile mpango ule, kwa sababu kuna jamaa kule bondeni wamenipa kama TV mbili, natakiwa niziingize sokoni zote leo, ili tuweze kupata pesa ya kukupeleka wewe kesho kliniki. Sawa? Kwa buku hiyo itakulinda wewe. Nafikiria unga kama unavyoona unga mchele nini, utachemsha chemsha. Mimi hapa buku itanilinda mimi, sawa?
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa.
Wewe.
Wa nipe langu. Yaani we mwanangu una akili. Yaani unamwona binadamu anatoka zake hivi anaenda hivi katika mishe zake, hata hujamsalimia labda hujui kuisalimia kiimani, hata Kiswahili ukiwezi. Nisalimie Kiingereza. What is a biology? What is a division? What is a history? Unakuja kuniambia nipe langu, umenipa hela wewe koro nini wewe?
Wanisikilize wewe mshamba. Oya mwanangu, nimekupa mchongo kwa ule sister. Umeenda kwa ule sister umetengeneza umeme, afu sasa hivi unakuja kuniambia una hela. Ule sister sasa hajakupa hela ule.
Yaani wewe mwanangu unachekesha wahenga kabisa, unaambia eti mwenga ukichutama sharti uiname. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa unachuma zambi na unanikosea. Sijawahi kuwa fundi umeme, na katika ukoo wetu hakuna mtu ambaye anajihusisha na umeme. Nyumba zetu si za matope huko kijijini nilipotoka. Sasa unapokuja eti yule dada, kwanza kwa yule dada mimi sipajui na sijafanya kazi. Niache niendelee mambo yangu bwana.
Wanisikilize tu.
Unaona tunazoeana, si ndivyo? Wa mwanangu, nataka hela yangu, sitaki maneno mengi. Sitaki maneno mengi, nataka hela yangu. Wa mimi sina nataka hela yangu. Kwa hiyo wasikiliza mwanangu, nataka hela yangu. Wasikiliza mwanangu. Nataka hela yangu. Wewe hivyo unachukuliaje mwanangu? Unatuchukulia poa nini mwanangu?
Unayaweza.
Wasikiliza mwanangu, mimi nimempa mchongo, anachukulia kawaida mwanangu, anachukulia kawaida, unajua.
Mmenipiga. Ngoja naenda kuchukua panga.
Unajikuta mjanja au? Unajikuta mjanja vipi? Sasa nisikilize mwanangu, nitakukamata.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa.
Ndiyo, nimeamua kuwa mkweli tu kwa dingi wangu, kwa sababu toka darasa la kwanza mpaka darasa la saba, yaani nakuwa mwisho tu shuleni, shule nzima mimi nakuwa mwisho, napata mizilo tu. Sasa kuna faida gani ya kusoma?
Kwa hiyo umeamua sasa kuacha shule uje uuze genge?
Ndiyo, nimeamua kuwa mkweli tu, maana mdingi kaamua kunifungulia biashara tu nijiendeleze na maisha yangu kama watu walivyowekeza kwenye tumbo lao.
Na kweli hauna hata akili ya kusoma. Haya maembe wanatakiwa wale. Mimi nichukua gumu kama hivi. Umeliona?
Gumugumu nini wewe ndio uchukue hapa tena kwa hali yako hiyo ujauzito. Chukua haya matamu haya mazuri.
Pina. Vipi? Wewe si unaniambia umetoa mimba?
Sijaitoa na nilichokigundua mimba ni ya mume wangu wala sio ya kwako.
Kwa hiyo ina maana ulinidanganya mimi kwamba umetoa mimba afu mimba hukutoa. Eh?
Mimba gani unayozungumzia wewe? Wewe hapa hauna chako. Si ulishaikataa? Mimba ni ya mume wangu. Wewe huhusiki na chochote kwenye hili tumbo.
Pina, nisikize bwana. Unajua kiukweli kipindi kile unakuja na mume wako unaniambia kwamba una mimba yangu na nini, mimi nikaikataa. Kiukweli nilikuwa nimetingwa sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi niseme tu ukweli, niko tayari kuendelea kuilea mimba yangu, ikiwezekana mtoto azaliwe tumlee wote. Kwa hiyo potelea mbali, tusahau iliyopita, iliyopita si ndwele, tugange yanayokuja mama. Eh?
Hii mimba ni ya mume wangu na nampenda sana mume wangu. Baba K wangu. New mom in town. Sasa sikia. Kuanzia leo unaponiona popote, pita kama unijui.
Sasa nisikilize. Unasema mtoto sio wa kwangu. Sasa kitu kimoja kuzingatia. Huyo mtoto kama atakuja kuzaliwa mweupe, akizaliwa mweupe, hiyo damu ni ya kwangu, mtoto ni wa kwangu. Hutokuwa na pa kutokea, nitakuja kumchukua mwanangu. Kwa hiyo sasa hivi endelea kung'ang'ania hivyo hivyo fresh. Mimi nakuacha, endelea kung'ang'ania kwamba mimba sio ya kwangu, lakini najua mimba ni ya kwangu na akizaliwa mweupe kwangu.
Uzaliwe mweupe wa kwako. Je, kama kwenye ukoo kuna rangi nyeupe au umejiona wenye rangi nyeupe tu peke yako?
Nishakwambia mtoto ni wa kwangu, wewe kataa hivyo hivyo.
Naomba unisikilize kwa makini afu unitazame. Yaani nimeamua kukutoa pale kwako nikulete hapa. Sihitaji kukufanyia vurugu kwa sababu mimi vita vyangu navijua. Ukisikia vita vya panzi furaha kwa kunguru, mimi ndo kunguru mwenyewe. Hata kama afukuzi kunguru kwara kwara. Kwa nini umemwambia Soso umenipa hela?
Yaani yule kijana sijawahi kuonana naye tena. Yaani mara mwisho kuonana mimi na yeye ni siku ile ambayo alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya umeme mpaka leo.
Umemwambia kabisa eti yule fundi kafanya kazi tena kaifanya kazi vizuri, nimempa 70,000 nikamwambia achukue 20,000 50,000 akupe. Anakuja kuniletea dharau, ananipiga mbele ya madaladala, mimi napigwa mbele ya daladala mimi. Yaani usinichukulie eti kwa sababu nimetoka kijijini akili yangu itakuwa laziness. Mimi na akili, huu mji wa Dar es Salaam naujua, nimeanza kuona kwenye TV ndo nikatamani kuja Dar. Sasa wewe unakuja kuniona kama mimi sina akili. Umemwambia. Sasa hii vita naona ishakuwa mbichi. Wewe ndo umeamua kutwanga mchele. Mimi nitaukorogea uji wa mchele, nitazungusha mtaa mzima, nitakuwa nauza.
Vice versa, vice versa.
Kweli uchizi kimesha mlamba. Alafu kwanza na usongo naye, maana siku ile alivyoondoka, huenda aliondoka na flash yangu.
Ishi maisha haya hadi lini? Maisha ya kutegemea wanawake? Yaani niwapige ndonga ndo nipate kula au nipate kuishi? Ah, hapana, haya sio maisha. Isitoshe washaanza kuleta dharau. Hivi kweli mimi Pina wa kuniletea zeshen, Pina wa kuniletea dharau? Au nimerogwa mimi? Lakini hapana, Hapana, uchawi hauendi kwa mentali hata siku moja. Mimi sijarogwa. Sijarogwa kabisa yani. Huenda labda nyakati zimebadilika. Nahitaji kufanya maamuzi magumu sana. Hata iweje, lazima nifanye maamuzi magumu kuonesha wanaume wangu siwezi kuendelea kuishi kwa dharau kiasi hiki. Yaani lazima ni change. Nitafanya maamuzi magumu. Maamuzi ya kiume zaidi nitayafanya.
Alachalio wewe, alachalio, alachalio mama ngwarajaliyo we. Alachalio wewe, alachalio, alachalio mama ngwarajaliyo we.
Bukele milide monolohilide. Iye.
Unaogopa nini sasa? Wewe si mganga? Kitu gani ambacho kinakutia wasiwasi?
Yaani hapo umefikaje fikaje hapa? Sijaelewa.
Usitake kujua nilipoingilia na nitakapotokea. Cha msingi ni wewe kunisikiza kitu gani ambacho kimenileta hapa. Naomba uachane na hiyo kazi kwa sababu haikufai. Alafu hata hivyo, hii sio fani yako. Wewe ni tapeli kama matapeli wengine.
Sasa hii kazi mimi naiachaje? Wakati hii kazi ndio inanipatia hela, napata 200 300 kwa ajili ya kuendeleza maisha yangu.
Nimekuambia hivi, achana na hiyo kazi na urudi kwenye kazi yako ya zamani. Kwanza haitakusaidia kitu chochote zaidi ya kukuletea matatizo na kukurudisha nyuma kimaisha. Naomba urudi kwenye kazi yako ya zamani ambayo itakusaidia kutoboa kimaisha.
Hamna, mimi siwezi kukubali kuliwa njaa. Hii ni bwaki ya butakele kabla yake turabona. Hapana, siwezi kukubali. Sawa, shida ni kuacha kazi eti. Naacha.
Kipepeo, nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Nikuambie kwamba nahitaji kukuoa.
Unataka kunioa?
Ninachokizungumza na maanisha, nahitaji uwe mke wangu. Najua utashangaa, lakini ipo hivyo. Nahitaji tukate biashara ya mapenzi mimi na wewe. Yaani tuwe mke na mume. Najua ulikuwa ukinilipa kwa lengo la kununua mapenzi kwangu, lakini sasa nimekuwa na sijaona faida ya yoyote ambayo nimeyafanya. Kwa sasa natamani kuwa na mke na kuwa na familia yangu.
Najua nini maana ya neno kuoa, lakini sidhani kama unamaanisha unachokizungumza.
Hao wote, huu ni uhalisia kabisa. Niruhusu nikuoe uwe mke wangu.
Nibra, hili jambo nilikuwa nalisubiria muda mrefu sana, lakini nilikuwa nasubiri siku uwe tayari.
Nimeshachoka na hali ya dunia, nimeshachoka na haya mateso.